Mzimu huu wa kwako. Nakatumwa na mkuu, nakaambiwa hivi, unatakiwa kafara utoe.
Kafara gani?
Ukajitoa wafahamu. Wewe sio ukaingia kwenye chama na masharti ukapewa na ukakubali. Mdogo wako mwenye mimba akatakiwa atolewe kafara.
Mdogo wangu tena? Ah, haiwezekani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani mmeniambia mambo yote nimefanya, masharti yenu yote nimezingatia. Lakini sasa hivi tena mnataka kuja. Yaani hilo ndio sikubaliani na nyie kabisa. Mmeniambia nitoe mama yangu na babangu, nimetoa. Mmeniambia watoto wangu niwe na zaa mnachukua, nimetoa, nimekubali. Mmeniambia mimba zangu, nimekubali. Mimba zikawa zinatoka. Tena na mdogo wangu. Ah, hapana. Na uchawi na alipo la kunifanya, hamnifanyi kitu chochote, na uchawi wenu kwanza sasa hivi siutaki kabisa. Na usije ukadhania mimi ni kama vile ambavyo ulikuwa unafikiria. Kwa sasa hivi niko kivingine, siwezi kabisa. Yaani fanya utakachofanya, lakini mdogo wangu ndio siwezi kumtoa hata siku na hiyo, hata siku na moja. Haiwezekani. Kama umeshazoea ni wa kwako, toa wa kwako, lakini kwangu mimi mdogo wangu halipo hilo.
Ukajifanya mkali wakati ukaja mwenyewe ukalazimishwa na mtu kwamba twende, eh? Si mwenyewe ukaja kabisa, mimi nakataka kujiunga na chama na masharti ukapewa ukakubali. Sasa saa hizi ukajifanya eti oh, sita ni hivi, utake sina kutaka, mdogo wako utamtoa. Kula nyama.
Nimekwambia hivi, uchawi nimeukataa, siutaki. Wewe nenda huko. Mtizame kwanza anavyosema, mpaka sasa nitamtoa. Simtoi ng'o. Fanya utakachofanya, na chama chenyewe nimeshakataa kabisa, sikitaki, sitaki uchawi wenu huo kwanza sasa hivi.